Karibu tuangalie kurasa za mbele katika magazeti mbalimbali hii leo, nini ambacho kimeandikwa, na moja kwa moja tuanze na gazeti la Mwananchi kubwa likisema siri sanamu za hayati Nyerere kuzua gumzo baada ya wananchi kutoridhishwa na mwonekano wa sanamu za baba wa taifa. Wataalamu na wadau wa sanaa waeleza sababu tofauti ya sura halisi.
Haya, sawa. Sanamu za Mwalimu Nyerere zimekuwa gumzo. Sasa swali ni kwamba je, watu wanashindwa kupata ile picha yake halisi ama shida ni nini? Na hizi sanamu ukiziangalia, ambayo iko sanamu ya Mwalimu Nyerere iliyoko Butiama na sanamu ya Mwalimu Nyerere ambayo iko Bwalo la Polisi Dar es Salaam, sanamu ya Mwalimu Nyerere ambayo iko Mnara wa Saa pale Mwanza, sanamu ya Mwalimu Nyerere iliyopo Burigi Chato, hii ndio ilikuwa na mjadala pia mkubwa zaidi. Sasa kuna sanamu ya Mwalimu Nyerere iliyoko makao makuu ya AU kule Ethiopia na sanamu ya Mwalimu Nyerere ambayo iko viwanja vya Nyerere Square pale Dodoma. Hizi zote ukiziangalia zinatofautiana. Sasa watu wanauliza kwa nini zinatofautiana? Kwa nini nyingine mtu akiangalia anasema ah, jamani, mbona hii kama sio ya Mwalimu na mambo mengine kama hayo. Sasa siri, wananchi wanaandika siri sanamu za hayati Nyerere kuzua gumzo, imewekwa hapo, utaisoma zaidi kwa kina taarifa hiyo. IGP Wambura asema mabadiliko makubwa yanakuja ndani ya jeshi la polisi. Idadi ya maafisa wa ngazi mbalimbali wa jeshi la polisi nchini ambao wamepandishwa vyeo na Rais Samia Suluhu Hassan ni 155, na mkuu wa jeshi la polisi Camillus Wambura anasema tunamuahidi kwamba yote ambayo ni matarajio yake, kwanza ni kuchapa kazi, pili kutenda haki, tatu uadilifu na nne nidhamu, na yote haya tutafanyia kazi, maneno yake mkuu wa jeshi la polisi nchini. Usajili wa laini za simu waziponza kampuni, TCRA nao washusha rungu. Na kampuni za simu nchini zimetozwa faini ya zaidi ya shilingi bilioni 2 kwa kukiuka kanuni za usajili wa laini na tutapata zaidi pia hatua kwa kina ambazo zimechukuliwa katika hilo zaidi katika ukurasa wa pili. CRDB kuchochea ujumuishi wa kifedha ya wakutanisha wadau, tutapata pia taarifa hiyo. Na Mbarawa asema mambo bado bandari ya Dar es Salaam yaita mwekezaji. Unajua bandari ya Dar es Salaam sasa hivi kuna changamoto kubwa ya mrundikano wa meli.
Foleni.
Kuna meli zinakuwa pale zinakaa wiki mbili na kuendelea zikisubiri kushusha mzigo, kwa sababu gati tulizonazo 12 haziwezi kuhudumia idadi kubwa ya meli inayokuja kwa wakati. Sasa wadau wanaalikwa na waziri wa ujenzi kuja kushirikiana na serikali kujenga gati, angalau waongeze gati nyingine tatu, namba 13, 14 na 15. Na watafiti wanasema kwamba katika lile eneo la bandari kuna kama kilomita 3 ambazo zinabaki, ama tuseme mita 3000 ambazo zinaweza zikatumika kujenga magati mengine mbalimbali. Sasa hayo magati yanaweza yakafika hata 10 zaidi ya haya ambayo yapo, na itakuwa ni vizuri zaidi kama yakijengwa, kwa sababu tunashuhudia mapinduzi makubwa kwenye masuala ya bandari, na itaongeza pia ushindani, kwa sababu sasa hivi tunachoangalia ni ushindani. Kwa mfano kati ya bandari ya Dar es Salaam na bandari ya Mombasa, bandari ya Durban ambazo zinaonekana katika ukanda huu zinafanya vizuri. Kwa hiyo hilo likifanyiwa kazi kwa ukubwa linaweza likaleta mafanikio hayo. Tukiachana na Mwananchi, tuangalie ukurasa mwingine tuone kuna nini. Nipashe lenyewe linaandika sheria mpya mafao kutumika dhamana ya mkopo.
Hiyo ikiwa ni kubwa, ikieleza ni kabla ya mwanachama hajafikia umri wa kustaafu, na linaeleza kwa kina hapo. Lakini taarifa nyingine Nipashe inaandika Gamondi, taarifa hizo za kimichezo, lakini maandamano ya Chadema jijini Mbeya yaiva, BOT asema kuna watu wameficha dola. Askofu Bagonza aja na tafakuri ya kifo cha Lowassa.
Kifo cha Lowassa. Nimesoma andiko lake Askofu Kalikawe Benson Bagonza anaeleza tofauti, alikuwa anajaribu kuwalinganisha na kuwatofautisha Edward wawili ambao wote wanatoka Monduli, ambao wote wamekuwa mawaziri wakuu wa nchi yetu, Edward Sokoine pamoja na Edward Lowassa.
Sokoine.
Na kwa ambao pia hawajasoma hilo andiko lake zuri sana, unaweza ukalitafuta kulisoma.
Pamoja na taarifa hiyo, LHRC asema mgao wa umeme Unaminya haki za binadamu na mjane wa nyama ya swala apatiwa mtaji wa biashara. Ni taarifa ambayo ipo katika gazeti hilo la Nipashe. Tugeukie gazeti lingine katika ukurasa wake wa mbele, kile kilichoandikwa. Habari Leo, Samia aweka rekodi polisi, TIC asajili miradi ya ajira 26,120 miezi minne. Ripoti yasema Tanzania yaongoza demokrasia katika ukanda wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Serikali yaita wawekezaji kuboresha bandari. BOT yatoa angalizo wanaotaka kukopa. Bwawa la Nyerere kuingiza megawati 235 katika gridi ya taifa mwezi huu. Na mzee wa miaka 65 ajinyonga wivu wa mapenzi.
Miaka na mitano.
65.
Do. Hayo, kumbe wazee nao wanakuwa na wivu wa mapenzi. Haya, sawa tu.
Na walimu kupimwa kabla ya kuajiriwa. Haya.
Haya, so, nimeona hizo ni habari njema kwamba hivi karibuni tutashuhudia uzinduzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere wakati linaingiza hizo megawati 2100
Bwawa la Nyerere. Tatu. Zaidi ya 200.
sasa kwa ujumla zinatakiwa bwawa lizalishe megawati 2115, lakini kuna hizo ambazo sasa zitaanza kuingia
Ongezeko la 235.
kwenye gridi wakati zikiwa zinaingia kidogo kidogo. Haya, sawa, tukiachana na habari leo tuangalie Majira. IGP awaapisha maafisa waliopandishwa vyeo, wawekezaji wa Misri wasaka fursa nchini, kamati yawasilisha taarifa kitita cha mafao mfuko NHIF, kasi ya Rais Samia kufungua uchumi wa mshi wasaidizi, na DRC yasema Marekani yaitaka Rwanda kuacha kuunga mkono M23. Tutakuwa na mjadala hapo baadaye kuhusiana na kinachoendelea kule DRC. Sasa hivi hali ni tete, mapigano ni makali ambayo yanaendelea. Naam, tukiachana na Majira tuangalie sasa gazeti lingine wakati tunahitimisha. Uhuru linaandika joto kali la waibua madaktari nchini. Joto ni kali.
Na ni kiwango cha joto katika mkoa wa Tanga imefikia 34. Lakini mambo ya kuzingatia hasa unywaji maji kuanzia kiwango cha lita 3 kwa siku. TMA nao waeleza sababu za kitaalamu uwepo wa hali hiyo. Wajawazito wapewa angalizo, yaelezwa makali ya hali hiyo yanatokana na jua kuwa utosini, kupungua kwake baada ya kuanza kipindi cha masika. Taarifa nyingine ndani ya Uhuru.
Hata Dar es Salaam joto ni kali, Hilda. Wakati mwingine unaweza ukawa umelala ukasikia harufu ya mshikaki. Hatari sana.
Bana. IGP asema haijapata kutokea. Rais Dr. Mwinyi akoshwa sekta binafsi kuimarika. Tanzania na Misri kupaisha sekta ya uchukuzi. Waziri atangaza kiama kwa wavuvi haramu. Ni yale ambayo utayapata katika gazeti la Uhuru hii leo, na ndivyo ambavyo tunakamilisha hivyo.